Mtazamaji wa Umela Media, katika ulimwengu huu wa kisasa ambao football imekuwa ni ya kidijitali na yenyewe imekuwa ni ngumu zaidi kutenganisha burudani pamoja na mpira wa miguu, na hii imetokea pia kwa Tanzania ambapo msanii Ali Kiba ametambulishwa rasmi kama shabiki mpya wa Simba Sports Club na mwanachama hai kabisa wa Simba, suala ambalo limezidi kutake over na kuonesha namna gani ambavyo kilele cha Simba Day kitakuwa ni kikubwa na kitafuatiliwa na wengi zaidi. Sasa Ali Kiba mwenyewe ameweka wazi sababu za yeye kufanya kujiunga Simba Sports Club, akisema kwanza heshima ambayo ameshuhudia ndani ya Simba ni kubwa zaidi kwa sababu ni klabu kongwe ambayo imekuwa ikishiriki michuano mingi ya ndani na hata kimataifa, na hata ukiangalia imeingia kwenye orodha ya timu bora 10 barani Afrika, jambo ambalo sio dogo. Kwa hiyo kwake kama msanii anaona anakwenda kushabikia klabu ambayo ni sahihi kabisa katika maisha yake. Na nikwambie tu kwamba Ali Kiba tayari amekwisha kutoa wimbo ambao anategemewa au mashabiki wengi wanategemea kwamba anaweza kufanyia performance siku ya kilele cha Simba Day Agosti 6 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na wimbo huo tayari unafuatiliwa na watu wengi sana kwenye mtandao wa YouTube, hususan video yake. Hali kadhalika mashabiki wa Simba wengi saizi wameanza kucheza kwenye simu zao kwa sababu na wao wameweza kumpata mtu mpya ndani ya klabu yao. Na nikwambie tu kwamba wengine wanaenda mbali zaidi na kusema uwepo wa Diamond Platnumz upande wa Young Africans, ambaye mwanzoni alikuwa shabiki wa Simba, baadaye Haji Manara alivamia Young Africans, basi naye pia akawa amehama, kwamba inawezekana pia na ikawa imemsukumwa Ali Kiba kujiunga na Simba Sports, japokuwa hajaweka wazi. Ndio maana hata kwenye wimbo wake anakuambia, kuna baadhi ya mistari anakuambia kwamba hii ni Simba Sports Club, Simba sio yule Simba wa Insta mnyama, hapana, huyu ni Simba bingwa. Sasa Simba wa Insta jamani, wote naamini wote mtakuwa mnamfahamu kwamba msanii Diamond Platnumz pia huwa anajiita Simba. Sasa sio Simba wa Insta. Hiyo ni moja kati ya mistari ambayo Ali Kiba pia ameizungumza kwenye wimbo wake aliowaimbia Simba Sports Club. Tusubiri tuone Simba Day itakuwaje, Kiba atatokea na performance yake itakuwa vipi.